Hali ya uhalifu nchini kote, ukichukua Tanzania bara, ukichukua Tanzania visiwani, tuko shwari. Matukio machache ambayo yanatupa shida kidogo, na ni lazima niwaambie, na ndio maana nitanguliza swala la kupendana. Matukio machache ambayo yanatakiwa wote tushirikiane. La kwanza linalotusumbua ndugu zangu ni haya mauaji ambayo yanatokana na hasira. Mwenzako kwa shida yake kaiba kuku, kaiba kuku. Binadamu mwenzako kaiba kuku na sheria zipo. Matokeo yake anapigwa kwa hasira, anasema wanampiga kwa hasira, wanamuua. Mauaji yanatokana na wivu wa mapenzi. Mke na mme wamekubaliana kwamba tufanye tutengeneze familia. Wanakuwa na ugomvi wa kawaida, mtu na mpenzi wake, mpenzi ndani ya nyumba yake. Baba anachukua hasira, anapiga, anaua mkewe. Kuna upendo? Na kama umemchoka mke, umemchoka mme, si mnaachana tu vizuri? Hebu akina mama mnipigie makofi hapo. Na bahati nzuri kwa Afrika ukiangalia wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kama umeona mimi nakukera, niache, tafuta mtu mwingine, sio? Una sababu gani ya kuondoa maisha yangu? Mauaji mengine ni yale yanayotokana na imani ya ushirikina. Mtoto ameugua ugonjwa wa kawaida, unasema mtoto amerogwa. Unaenda Tabora unatafuta mtu wa kuja kukata mapanga, unamuua mwenzako. Na hii mambo ya imani potofu, sijui Afrika itatoka lini kitu. Ukienda kote, ukienda Burundi, ukienda wapi, sisi wa Afrika hii kitu imeingia sana. Niwaombe sana viongozi wetu wa dini, mtusaidie sana. Nyinyi mkipiga kelele kwenye misikiti, kwenye makanisa, itatusaidia sana. Lakini nyingine inatusumbua ni kubaka. Kubaka. Kwa sheria zetu, msichana ukienda naye msichana ana umri wa chini ya miaka 17. Chini ya miaka 17. Hata kama ni mrefu kama twiga. Na vijana, wanaume vijana, hiyo mliangalie sana. Usikurupuke tu, wakati mwingine udodose mwenzangu umezaliwa lini, sio? Ili kesho na kesho kutwa sio kafungwa maisha. Ndugu zangu, swala hapo ni la maadili. Nawaomba sana Waafrika wenzangu, ndugu zangu, hilo tuliangalie sana. Lakini lingine ambalo nataka niwape somo, dunia ya leo, narudia, dunia ya leo, habari ya kuzaa watoto wengi wajaze nyumba na nyumba si habari. Habari sio kuzaa watoto bora, kuzaa watoto. Naomba kurudia, zaa watoto bora, sio bora watoto. Zaa watoto unaweza kwamba utawasaidia wasome, kesho wawe viongozi wa kusaidia nchi. Kila mahala ukitaka uishi vizuri, tii sheria ya mahala ile, mahala pale. Sheria, kanuni, taratibu ndizo zinafanya tunaishi vizuri. Usipambane na sheria. Ukipambana na sheria utaumia. Na ndio maana ndugu zangu, huwa najiuliza, kwa mfano, mtu anachukua bunduki yake kutoka kokote, bunduki ya moto, silaha ya kivita, unatembea nayo, unaificha, unajua madhara yake? Na ndio maana ukiona nchi yetu, maeneo mengine mikoa inayopita, hii biashara ya kishamba ilishaachika hii. Ukimwona mtu sasa hivi anatafuta mali kwa kutumia bunduki, huyo ni mshamba. Sawa sawa jamani? Semeni huo ni ushamba. Kuna watu wengine hawataki ulinzi wa umma na sheria zipo.
Hivi kwa wewe kwenye kitongoji chako kama mwezi kuwa na ulinzi wa umma, vijana mnategemea nini? Kuna watoto hawa, ni lazima tuwalinde hawa watoto. Sasa kwenye kitongoji chako mnaamua wote, ikifika saa 4 wote mmejifungia kwenye nyumba, kitongoji mnamwachia nani? Ni lazima muwe na ulinzi wa umma. Baba mama mnajifungia kwenye nyumba ndani, kitongoji anakuwa nani pale? Kama ni mtaa anakuwa nani? Kata anakuwa nani? Kwa hiyo haya mambo ni ya msingi sana, na viongozi watendaji wa kata ndio kazi yenu ya kwanza, usalama kwenye maeneo yenu.